Kwa naye mwanamuziki maarufu amevuma sana kutoka humu nchini kwa nyimbo zake ambazo wengi wamekuwa wakizifurahia, wengine wakiuliza maswali mengi. Si mwingine namzungumzia ila ni mwanamuziki maarufu humu nchini ambaye anajulikana kwa vibao kama Domitila ama cha hivi punde ambacho kimeweza kupata kuonekana na watu zaidi ya 120,000 katika YouTube, Ken Wa Maria.
Muziki miaka 12 iliyopita.
Naam.
So ukiona kidogo kwa YouTube kuna maneno, si ati nimeanza jana ama mwaka huu.
Naam. Aha.
These are the things. These are my things. These are your things. These are the fundamentals.
Naam, kibao hicho ni maarufu sana humu nchini. Ni jambo gani lilikupa msukumo wa kuandika kibao kama hicho?
Ule wimbo niliandika nikiwa mlevi na tulikuwa mahali kwa burudani.
Naam.
Haikuwa dance yangu ama chochote, ilikuwa tunajifurahisha tu.
Aha.
So kafika wakati ikawa sasa kila mtu ataimba kile anajua. So kulingana na vile atmosphere ilikuwa pale, nikatunga hiyo the first stanza na nikaimba pale.
Naam. Aha.
So watu wakaanza kuclap, alafu kukawa kuna watu kabila tofauti tofauti.
Aha.
So ikawa nikalazimika kuimba kwa lugha kama nne tofauti ndio watu waelewe.
Aha.
Yeah.
Siri ni nini? Maana kuna vijana wengi humu nchini ambao wanaimba kwenye lugha ya Kiswahili na Kizungu, hawavumi kama vile ulivyovuma wewe na nyimbo zako za kuimba kwa lugha ya Kikamba na Kiswahili, ambacho vile vile pia sio sanifu, lakini watu wakisikia Ken Wa Maria kila mtu anataka kibao chake, anataka nyimbo hizo.
Kwa muziki nafikiri watu wanaangalia kitu inaitwa originality na kuna ile tunaita the passion from within.
Naam.
So unaweza imba kwa Kikamba but kidogo wakiangalia wanaona huyu jamaa ni original.
Aha.
Unaweza imba kwa Kikamba, wanaona huyu jamaa kidogo yale maneno anasema ana passion, ana kidogo anasikia yako moyoni kwake. So unaweza iga na watajua ameiga.
Aha.
Yeah.
Na ujumbe katika muziki wako mwingine wa mapenzi na masuala ya kimaisha, kwa nini ukaamua kwenda hivyo?
Na muziki ndio ukubalike mpaka uangalie mambo tofauti tofauti. Mimi nimeimba mambo ya masomo, nimeimba mambo ya mapenzi, nimeimba mambo ya kutafuta fedha, nimeimba mambo ya vile unafaa kidogo uwe mwerevu kwa hii dunia ndio ufanikiwe kimaisha.
Naam. Naam.
So nafikiri ile imecontribute pia kwa watu kunikubali kama mwanamuziki.
Wewe unaunda pesa ngapi kutokana na mauzo ya muziki wako?
Kulingana na ile fan base niko nayo saa hizi, tuseme nikishatoa audio na visual, hard copies naweza uza kama 100,000 copies kwa mwezi moja for a new release.
Naam.
Ile ina translate kwa bei ya River Road, ile ina translate into half a million.
Naam.
Yeah, Kenyan money. Yeah.
Nani anafanya mauzo ya muziki wako? Maana wanamuziki wengi hawajui muziki wao wauze wapi, hawafaidiki. Unaishia tu kuvuma lakini pesa mfukoni hakuna. Wewe siri yako ni nini ambayo imekusaidia umeunda pesa hizo ambapo pengine wanamuziki wengine wanaweza wakajifunza kutoka kwako?
Mimi mwenyewe nilifungua duka pale River Road, nikaweka bibi yangu. Bibi yangu hawezi niibia. So kidogo nikitoa mimi natoa nikaenda Dubai nikanunua duplicators, nikanunua empty CDs, nikafanya a bit of marketing.
Kuitwa serikali ya mama. Naam. Aha.
Watu wanajua mahali watazipata.
Naam.
Na jambo la pili, niko na mobile unit. Na jamaa nimewanunulia ka Probox, wanazunguka tu Kenya wakiuzauza.
Aha.
So ile the shop na kwa ile gari ya kuzunguka, na tukienda kwa dance pia tunabeba hard copies.
Naam.
Kuna mtu wa sales, sasa zile unacheza muziki kuna mtu anazunguka pale.
Naam.
Ile ina translate into hard sales. Sales zile unaziona mwenyewe. Jamaa amepata CD yako, si ati akaenda akaitafute. Wewe mwenyewe nakuletea mahali huko saa zingine.
Umevuma sana Ukambani mpaka wanasiasa wanakupa mkono. Umevuma kushinda hata Kalonzo Musyoka ambaye alikuwa makamu wa rais.
It proves that I connect with the people and the people's aspirations are with me.
Naam.
And I understand the people, they understand me. Ile waweza kuwa wewe ni kiongozi lakini watu hawakuelewi kabisa.
Naam.
Lakini mimi hujaribu kidogo watu wanielewe.
Aha.
Na kidogo mimi nawaelewa.
Naam.
Shida zao ndo zangu. Yeah, election ijayo mimi nasimama senator Machakos.
Aha.
Ile wazee washakaa, washatushamaliza ile.
Kwa hiyo utakuwa unashindana na Muthama.
Sijui kama atasimama Muthama.
Naam.
Lakini kama atasimama tutashindana tu.
Aha.
Yeah.
Na sasa imefika kiwango cha kwamba baadhi wanakupa pesa ili usisimame kuwania kiti, kwa sababu bila shaka kusoma na wao wataanguka.
Wakati uliopita ishafanyika mara mbili. Lakini Madhumuni ya kuwa kiongozi pia saa zingine unaangalia utapata pesa ukiingia kule na utasaidia watu.
Naam. Aha.
Jamaa kuja pale akupe pesa, hizo pesa bado unaweza saidia watu hata kama wewe si kiongozi.
Naam.
So inakuwa the same, tunachukua.
Aha.
Yeah.
So kumalizia kwako, muziki ni kazi ama una kazi nyingine mbali na muziki ambao unafanya?
Huwa nafanya biashara mimi mwenyewe.
Mhm.
Muziki ilikuwa kidogo naupenda, lakini zile nyimbo kidogo nikiimbia watu kwa maharusi, kwa club kidogo anasema rekodi hizi nyimbo. Badala ya kushinda ukiimba alafu unapotea, we rekodi hizi nyimbo.
Naam. Naam.
Ndio ukiwa hizo job zako huko mbalimbali tunaweza nunua hizi na tuzisikize.
Aha. Aha.
So ni kama my second job.
Aha.
Niko na the first job ya biashara.
Wito kwa wanamuziki chipukizi ambao wanataka kujiunga na sanaa kwa sasa.
Jiulize wewe mwenyewe kama kiundani una ile talent.
Mhm.
Kidogo usiingilie biashara uelewi.
Naam.
Jambo la pili, biashara zote tunafanya ndio tupate pesa. Angalau muziki wako utauelekeza upande gani ndio upate pesa.
Naam.
Na la mwisho kabisa, usifanye muziki iwe una jina kabisa, you are very famous but for the wrong points.
Mhm.
It's like kwa kategoria yangu ya benga kuna wanamuziki wako very famous lakini muziki wao una matusi mengi.
Naam. Naam.
Sasa kwa jamii kidogo you have no positive impact.
Mhm. Chorus ya kibao chako Domitila tumalize.
Domitila katunda kakwe kaotinda oziwa wo. Ken Wa Maria hapa, tupatane jukwani.
Naam, Ken Wa Maria, asante sana. Na mtazamaji, kwa tuzungumza naye Ken Wa Maria kuhusu muziki wake na kibao chake ambacho kimevuma sana humu nchini, Fundamentals, eh? These are my things and those are your things. Tafsiri, eh?